Kwenda mbinguni kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko kupanda. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Nataka kupanda juu nisishindwe na adui. Kwa imani nasikia sauti ya washindaji. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Nataka niuone utukufu hata mwisho nitaona. Bwana uniongoze juu. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu.
Mwingine? Haya.
Ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Katika Yordani tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele.
You are live on camera.
Tuko live.
Uko live.
Niko. Oh, hapa ni kama nini eh?
YouTube.
Oh.
Mawimbi katika Yordani, tutakaa pamoja na Yesu
Shukuru Mungu kwa kazi yake. Tunawashukuru sana. Tunataka tuombe, na kabla hatujaomba, wangapi wangependa siku nyingine waweze kubatizwa hapa kama hii? Asante sana. Tutaomba, tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunashukuru Mungu kwa ubatizo ambaye tumeweza kutamatisha. Tunangojea Mungu kurudi kwako. Baba yetu, kuna wengine ambao wataamua ubatizwe. Baba yetu, waongoze ili tuweze kubatiza tena siku hiyo nyingine katika eneo hili. Baba yetu, tuongoze tunapoondoka mpaka tukutane tukiwa salama katika jina la Yesu ndiye mkombozi wetu.
Amen.
Haya, picha yetu.
Tukutane kanisani. Tukutane kanisani.
Haya, twende kanisani.
Dakika 10.
Twende kanisani.
10 minutes. Tuko church.
Twende lunch.
Alafu mkutano iendelee. Tuko church 10 minutes. Wapate
Uko na data? Ah, hebu niweke hotspot. Confirm kitu.
Password.
Chakema 1994. Those are digits. Ni hivyo tu 1994.
Chakema. Chakema
1994.
1984.
94.
Ulisema 94?
Hiyo si ya kuzaliwa.
Oh.
Alafu uko family?
Family.
Group ya Segero family ama national?
International.
Hebu fungua, kuna link nimeshare huko uone kama
Nitaenda tu hivyo.
Oyo ako to mugambe Kegusii aye.
Yeah.
Click hapo tuone. To mugambe Kegusii.
Ati ananiita Mswati, juu unajua wewe ni mwanamke. Mimi si mwanamke.
Yes.
Acha tuone kwanza.
Yeah. Uko live kwa YouTube.
Serious?
Unaweza sema jambo through here, through here. You can say something through here.
Leo ubatizo umefana sana. Mkutano ambao ulianza tu hivi hivi, kimandasi kimandasi hivi, baadaye umekuwa mkutano uliofana sana. Tulikuja tuhubiri, lakini naye Mungu ni nani? Akatubariki pamoja na watu zaidi ya 17. Ahimidiwe na atukuzwe Mungu. Kwa hivyo tuwe tayari tu kumfanyia Mungu kazi, kwa sababu alisema enendeni mkatoe ushuhuda, wale watakaoamini wabatizwe, ambao hawataamini
Amina.
Finya sasa polepole inakuanga.
watapotea. Kwa hivyo Segero team wamefanya kazi kubwa sana 2023 mission outreach. Mungu atukuzwe. Asanteni sana Kapngetuny kwa kuhost Segero FM,
Amina. Amina.
Ah, wewe sasa unakuwa confused tena, man of God.
nawapongeza sana.
Director wa Crusade kama ana jambo.
Director, sema jambo, wako live.
Director aseme jambo baada ya ubatizo, kuna yepi ya kusema?
Sasa niseme
Director, iwapo una jambo unaweza zungumza kuhusu crusade hii.
asante, asante. Asante, tumeshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo. Tumeweza bila shaka kutamatisha misheni yetu kwa njia spesheli kwa ubatizo.
Maina lazima
Tunaweza kuona maji mengi tumekuwa hapa katika ubatizo hapo, tumewabatiza watoto wa Mungu na sasa tumetamatisha, na tunashukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kufanya misheni hii kwa njia hiyo, na tunaamini kwamba wale ambao tumeweza kuwafikia katika sehemu hii watazidi kunawiri kiimani tunapongojea kurejea kwa Yesu mara ya pili.
area ya kiwanja yake hapo sahi hapo, ama atakuja jioni. Sauti.
Amina.
Asante, nashukuru sana.
Pastor pia ana jambo la kusema.
Asante Pastor Solomon, kisha mtumishi wa Mungu aliye hai.
Amen.
Asante sana. Kwangu kabisa nashukuru wenye wamehusika, walimu na wanafunzi wamejitoa sana na wamefanya kabisa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kwa kujitolea na wameongozwa na Roho, na tumeona mavuno tayari. Wenye wamebatizwa ni kwa ajili ya uwezo wa Mungu yenye imepitia hao watumishi. Hebu Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante mtumishi wa Mungu.
Napewa changamoto sana na Paulo katika Warumi 10:13 hadi 15. Paulo anauliza kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa, na anauliza Wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? 15 anasema kwamba kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubiria habari za mema. Napenda kushukuru sana wanafunzi pamoja na walimu wa shule kuu hii ya Segero ya Kiadventista ya Segero kwa mwito wa kipekee wa kusikia mwito wa Yesu Kristo wa kuenenda ulimwenguni na kutangaza habari njema ya ufalme wa mbinguni kwa kila kiumbe. Ni dalili ya mwisho ambayo Yesu alisema ikishahubiriwa ulimwenguni mwisho utafika katika Mathayo 24:14. Kwa hivyo kwa kazi njema ambayo imeweza kufanyika katika mji wa Kapmaina, Mungu awabariki wote wahusika tunapotarajia zawadi ya uzima wa milele na taji ya uzima wa milele inayotungojea tutakapokuwa waaminifu hadi Yesu atakaporudi. Amina.
Amen.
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 Mgeni wetu, mgeni wetu.
Asante. Mgeni wetu, iwapo na jambo mwenyeji.
Sio unajua. Nikisema mgeni.
Kabla sijaendelea, ningependa kushukuru Mungu kwa maana ndiye amewezesha kazi ya Mungu ikafanyika kijiji chetu. Kijiji chetu imekuwa na changamoto nyingi sana, kwamba mikutano imefanyika bali pale mara nyingi, lakini kumekuwa mikutano inafanyika watu hawaonekani wakijitolea, lakini mara hii tumeshuhudia mengi, tumeshuhudia wengi wakijitolea kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki na muendelee na kazi ya Mungu.
Asante.
Asante.
Iwapo kuna mwanafunzi na jambo.
Tabitha anaweza tuwakilisha kwa jambo.
Tumeshukuru sana, tumemaliza leo mkutano na tumepata kubatiza watu zaidi ya 17. Tunashukuru Mungu kwa hayo.
Aya, asante na Mungu awabariki.
Amen.